بدأت بذكر الله حمدا مقدما، وأثني بحمد الله شكرا معظما، وأختم قولي بالصلاة وإنما أصلي صلاة تملأ الأرض والسماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, tunabudi kupeleka shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba alienda kutujalia kuweza kupata fursa kama hii adhima, muda kama huu mtukufu, na tukaweza kutimiza malengo yetu ya kumswalia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoashiriwa, muda umeenda, nitatumia kwa dakika 5 insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuangazia papana sana kuhusiana na jambo la kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anatueleza ya kuwa warafa'na laka dhikrak, warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua utajo wako. Utajo wa nani ulioinuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni utajo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuenua utajo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatuamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya yeye kuanza akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi sallimu taslima. Mola Subhanahu wa Ta'ala hapo ukiangalia wenye lugha wanasema ni masala ambayo kwamba yanaendelea, si ya kukatika wala hayana muda maalumu. Mola Subhanahu wa Ta'ala yusalluna ala nabi. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza habari kama hii, faida kama hii, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakupenda ikomee kwake Mola Subhana na malaika, bali akatuamrisha sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala tumswalie sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tusitishike ama tusiwe na wasiwasi na wale ambao kwamba wengi wameenda kutaka kuzima sifa za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bali tuzinyanyue kama alivyozinyanyua Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuziweke sehemu yake kama alivyoziweka Mola Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa hatuwezi tukafika, lakini tujaribu ndugu zangu Waislamu. Ndio maana mmoja akatwambia, adimi salata ala nabiyyi Muhammadin faqabuluha hatfun biduni taraddudin, hatman biduni taraddudin, a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabiyyi Muhammadin. Ndugu zangu Waislamu, huyo anatueleza ya kuwa tudumishe swala za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hazina pingamizi, eti hazina kuwa wewe Hauna udhu basi hazitotimia. Kwa wewe haupo katika hali yako ya sawa, basi hazitapokelewa. Bali wakati wowote ule ukimswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, swala kama zile zinamfikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, nataka sana ya Rasulullah nikuswalie. Nikuswalie kiasi gani ya Rasulullah? Je, inaweza kakuwekea kiasi fulani nikuswalia ya Rasulullah? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akamweleza ya kuwa kiasi ile ambayo kwamba utakayokuwa unaweza ya kuniswalia basi niswalie. Alhasil, mwisho wa maneno, bwana kama huyu kila anapomweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niweke kiasi fulani, humwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie bwana kama huyu, ukizidisha basi ni kheri kwako wewe. Yani kiasi unavyozidisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiasi ambao kwamba basi wewe unapata nini? Ajiri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho akamwambia ya kuwa endapo utakuwa ni mwingi sana wa kumswalia au kuniswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia basi kuna mambo yako ambayo kwamba yatakuwa yanaenda sawa, yale matatizo yako, balaa zako, dhiki zako, shida zako ambazo kwamba unazozipata, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atazitosheleza zile dhiki zako, zile balaa zako Mola Subhanahu wa Ta'ala atazitatua. Ndugu zangu Waislamu, kwa ajili gani? Kwa ajili ya swala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kutoshelezwa dhiki, balaa na shida, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mwisho akamwambia vile vile, hata yale madhambi yako pia utasamehewa kwa ajili ya salata ala nabii sallallahu alayhi wasallama. Sallu ala habibi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, ndo mmoja tukaambiwa ya kuwa katika mambo yaliyotokea katika fadhila, nikimalizia ndugu zangu Waislamu, za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasema alikuwa na madeni mingi mno bwana kama yule. Alivyokuwa ako na madeni, na madeni ni miongoni mwa tabu ambazo kwamba tupo nazo hadi sasa. Kutembea, walakin sote takriban tuko na madeni. Basi bwana kama yule, baada ya kuwa alikuwa na madeni mengi mno, akaona suluhisho ni kumwelekea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ampatie njia ya kutatua matatizo yake. Baada ya asha, basi akawakusanya jamaa zake, wakaanza kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanasema yule bwana baada ya muda, ile familia yake, watoto, mama, wote wakapatwa na usingizi, basi wakalala. Lakini yule bwana bado akaendelea na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Karibia alfajiri, bwana kama yule naye pia akapatwa na usingizi kwa muda mchache sana. Baada ya kupatwa na usingizi bwana kama yule, katika usingizi kama ule akamuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamueleza yule bwana, enda kwa tajiri fulani umweleze ya kuwa nimetumwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nije nikueleze ya kuwa zile swala zako ulomswalia jana usiku zimetimia. Zile swala zako ulomswalia jana usiku zimetimia. Inasemekana yule bwana alikuwa na tabia yeye, kabla hajalala, yule tajiri kabla hajalala alikuwa akimswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Takriban 1000 mara 1000 ndipo anapolala. Sasa yule bwana siku hiyo ikawa yupo na wasiwasi, zile swala zangu kweli zimetimia au hazikutimia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, yule mwenye madeni akamweleza yule tajiri ya kuwa zile swala zake kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetimia ile idadi anayotaka. Yule bwana akashtuka. Baada ya kushtuka, alfajiri ishaingia, katawadha akaingia msikitini akaswali baada sala mubasharan, akakimbilia kwa yule bwana aliotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumweleza habari kama hii, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpatia maelezo ya kuwa amweleze ampatie dirham 300 peke yake. Dirham 300 ndio ambao kwamba inaweza kumtoshelezea katika zile dhiki zake za madeni. Basi yule bwana, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumweleza yule tajiri, yule tajiri ikawa yupo na hamaki, yani yuko na raha zaidi ya raha. Yani mimi swala zangu mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameziona, ni raha iliyoje. Sasa yule bwana akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema namna hii, unipe 300, dirham 300, na kisha zile swala zako ulomswalia jana usiku zimetimia, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Yule bwana kwa ile raha anamuuliza tena, kasema nini eti Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Yule bwana baada zaidi ya mara tatu akaona ya kuwa huyu tajiri sasa anataka kutumia ule utajiri wake, kwa sababu siku zote matajiri wakiwa tayari wamejaaliwa wengi wao wahutaka kuwanyanyasa wale wanyonge. Basi alipoona kuwa utajiri sasa atakutumia unyonge wangu kunidhalilisha mara kwa mara kuniuliza, akawa wewe sasa anamweleza yule tajiri, kama utanipatia nipe, kama haunipi basi nami nieleze mimi nikuache niendelee na safari yangu, nitawakal ala Allah. Yule tajiri akamweleza, we umeharibu, umeharibu ndugu yangu, kila unaponieleza ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amekutuma kwangu mimi nikupatie dirham 300, kila napokuuliza ukanieleza, basi mimi nakuongezea tena dirham 300. Sallu ala habibi Muhammad. Kwa kiasi yule bwana kuulizwa, ndiyo kiasi ambao kwamba aliopewa zile dirham 300 na akaenda kukidhia zile haja zake. Sababu kuu ni salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo tukithirishe sana kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa saa hii hatuwezi tukaona faida yake, walakin wale ambao kwamba waliofanya kwa ikhlas waliweza kuona faida ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kuhuisha majalisi kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na himma ya kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, mimi ni mwanafunzi, nilikuwa nimekaribishwa tu kujaribu kutoa toa miba katika njia ili walimu wetu waje wapite kwa uzuri bila kudungika inshallah. Mpaka hapa nitakomea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Pale nilipokosea inshallah nitarekebishwa na nipo radhi kurekebishwa inshallah. Shukran.